Yangu matumaini hujambo mtazamaji wa Tifu TV, karibu tena katika kipindi hiki cha Ijue Zanzibar ambacho kinakupa fursa ya kuifahamu Zanzibar na vivutio vyake vilivyomo ndani ya nchi hii ya Zanzibar. Na kikubwa tu ni kwamba tunamulika mambo mengi sana yanayohusu masuala ya utalii na kuyafahamu historia jinsi zilivyo kwa kuzungumza na watu mbalimbali, aidha wadau wa utalii ama wanakijiji wa maeneo husika, ambao tunafika katika eneo ambalo pengine kuna jambo ambalo tunaona kuna haja sisi ya kuzungumzia hilo jambo. Kwa hivyo unayafahamu mengi kupitia kipindi hiki cha Ijue Zanzibar kupitia hapa Tifu TV. Tuko chini ya udhamini mkubwa sana wa kwao Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF, ambao wanatusupport kwa asilimia kubwa kufanikisha safari hii ya Ijue Zanzibar na kufika hapo mpenda maendeleo, lakini pia mpenda kusoma, kwa sababu tunaamini kila siku binadamu lazima tusome ili tuyaingize mambo mapya katika vichwa vyetu. Tuko hapa maeneo ya Mungoni katika mkoa wa Kusini Unguja, wilaya ya Kusini Unguja, na lengo la kufika hapa ni kuna mti ambao unaitwa mti wa ubani, ama wengine huita mbani. Kwa hivyo tutaelewa zaidi ni kipi Kiswahili fasaha hasa ambavyo tunaweza kutumia katika mti huu. Mti wenyewe ni huu hapa ambao huu tuna wengi wetu tunafahamu ubani, na kwa mazingira ya Zanzibar ubani wakati mwingine kuna ile big G ile tunaita ambayo tunatafuna tafuna, lakini ubani tunauelewa kama huu hapa ambao huu tumeupata katika mti huu hapa, na mara nyingi tunatumia ubani huu aidha katika shughuli zetu tunapotaka kuozeshana, wakati mwingine kwenye mazishi lakini pia kwenye kufanya dua. Kwa hiyo hii hutumika zaidi na ule moshi wake hunukia sana, ijapokuwa kuna wengine unanukia vibaya kwa kweli, manake wanakuwa kama wanapiga chafya kweli kweli. Kwa hivyo inategemea tu na mtu mwenyewe namna anavyohisi ubani huu unavyoingia katika pua yake. Kwa hivyo tumefika hapa kufahamu historia ya mti huu, namna ambavyo uko hapa na wanakijiji wa eneo hili, je, wanafahamu na wanautumia vipi mti huu, umewanufaisha vipi mti huu, lakini pia vipi kuhusu ubani huu, kwamba tunautumiaje, kwamba tunaweza tukautoa hapa na kuutia katika moto na ukatoa ule moshi ambao tunauona tukihudhuria kwenye mazishi na maeneo mengine ambao wakati mwingine ubani hutumika, ama inakuwaje? Kwa hiyo kaa nami nitakufahamisha mengi tu kufahamu historia na namna ambavyo mti huu unavyotumika. Kikubwa, safiri nami kuanzia sasa mpaka tamati. Jina langu ni Halfan Abdul Qadir, ndo ambaye nitakuwa nawe katika kipindi hiki cha Ijue Zanzibar. Tuko na ZSSF ndo wadhamini wetu kama nilivyokujuvia hapo awali, wanatupa support kufanikisha safari hii inakuwa salama salmin. Karibu sana, hii ni Tifu TV.
Ewe baba, ewe mama, ewe kaka na ewe dada, karibu Mkoani Hotel. Mkoani Hoteli ni hoteli ya kisasa yenye mandhari nzuri na ya kuvutia. Ina wahudumu wenye ukarimu na uweledi wa kazi zao. Mkoani Hoteli ina wapishi hodari na mahiri. Pia Mkoani Hoteli ina vyumba vya kisasa vyenye mandhari nzuri, kumbi kubwa kwa ajili ya mikutano. Fika Mkoani Hoteli ufaidi huduma zetu na ujionee utofauti. Mkoani Hoteli ipo barabara kutokea bandarini kabla hospitali ya Abdalla Mzee Mkoani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0776 41 56 34 au 0242 45 60 03. Mkoani Hoteli ndiyo kimbilio la wastaarabu.
Naam, mtazamaji wa Tifu TV, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tuko maeneo ya Mungoni katika wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, na tumekuja hapa, tuna mambo mengi tu ya kuweza kuzungumza nawe pia ukayafahamu zaidi. Na awali nilikuonyesha mti ambao huu mti unaitwa mti wa ubani, na nikasema kabisa kwamba pengine yawezekana nikawa nimeutamka ndivyo sivyo, basi niko hapa na mzee wangu atanikosoa, la kama nitakuwa nimetamka ndivyo, basi pia Atanieleza, lakini yote kwa yote lengo ni kujifunza na kuelewa mti huu, historia yake, umepandwa lini, unanufaisha vipi watu wa hapa, na pia nilikueleza matumizi machache sana ambayo yanatumika ama tunatumia huu ubani. Kwa hivyo yawezekana pia kuna matumizi mengine, kwa hivyo kaa hapo hapo utafahamishwa ni matumizi gani mengine kama yapo. Kwa hivyo karibu tu, na niko hapa na babu tayari ambaye nitazungumza naye mambo kadha wa kadha yanayohusiana na mti huu. Heshima yako mzee wangu,
Asante sana.
na hebu tuambie jina lako, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mrisho Masudi Abdalla, nimezaliwa hapa Muungoni toka 1958 katika kijiji cha Kibutama ambapo ndipo ulipopandwa huu mti wa ubani.
Ala, kwa hivyo nilivyokuwa natamka kwamba mti wa ubani nilikuwa niko sahihi.
Sasa bila shaka yote hukukosea katika hilo, ni ukweli kabisa, huu ni mti wa ubani na umepandwa hapa katika 1900 mwishoni mwa miaka 60, kuna kwa 1968 umo 67 kitu kama hichi, kwa sababu kipindi kile ulipopandwa mti huu ilikuwa kaka yetu huyu anaitwa Mohamed Saidi, ambaye mwanawe ndio huyu waziri wa sasa hivi wa elimu Simai Mohamed Saidi.
Ndio.
Yeye ni kaka yetu, alikuwa balozi kule nchini India. Alipokuwa balozi nchini India, kwa hivyo katika jimbo moja hili la Bombay pale katika kitalu kimoja cha Bombay aliupata huu kama ni zawadi, akaja nayo hapa nyumbani.
Aha.
Alipoamua kuja nayo nyumbani akaupanda mti huu. Tokea kipindi hicho mpaka leo tunaendelea nao, na ndo kama mlivyouona pale upo. Na ubani kama ni ubani una faida nyingi sana.
Kabla hatujaenda kwenye faida, manake kwa mwaka
Nane tuseme kama hivi mwishoni mwa miaka 60
1968, kwa hivyo zaidi ya miaka, mwishoni mwa miaka 60, kwa hivyo zaidi ya miaka 53 huko nyuma.
kama hivyo hasa, bila shaka
Kwa hivyo manake ni mti ambao unaweza kuona mtazamaji, ama ukavuta taswira ya mti huu ulivyokuwa mkongwe kwelikweli, miaka zaidi ya 50 huko nyuma, na aliyepanda mti huu amemweleza hapa, ambaye ni baba yake na waziri wa sasa wa masuala ya elimu na mafunzo ya amali, Mheshimiwa Simai Mohamed Said, ambaye yeye pia alipewa zawadi huko nje ya nchi, naye kuna haja sasa ya kupanda mti huu. Kwani mzee wetu huyu ambaye aliupanda mti huu alikuwa anaishi maeneo haya, si ndio? Ama ilikuwaje?
yeye ndo pao hapa. Mohamed Saidi amezaliwa hapa na ndo pao hapa, na nyumba ya kwao ni hapo ulipo ubani hapo ndipo alipokuwa na nyumba ya kwao ya baba yake mzee Saidi Muhamadi. Sasa Mohamed Saidi alikuwa kwanza huyu ni balozi wetu nchini India. Alipokuwa balozi nchini India ndo akapata fursa ya kuja nao mti huu unaoitwa ubani.
Ndio.
Na baadaye kama utakumbuka katika miaka hii ya 90, mwishoni mwa miaka 90 hivi, yani karibu miaka 2000 kabisa hivi, alikuwa ndo maleme, alikuwa ndo mtu wa mwanzo kuwa pale manispa wa mji wa Zanzibar. Alikuwa ndo tuseme ni manispa wanamuita nani kwa jumla, nani alikuwa pale, yani meya wa jiji la Zanzibar.
Mkurugenzi wa manispaa ama ala, aha, meya.
Yeye alikuwa ndo meya wa jiji la Zanzibar pale.
Okay.
Sasa yeye ndo meya wa mwanzo ni Mohamed Saidi. Sasa huyu ndo baba yake Simai Mohamed Saidi ndo ambaye ni waziri wa elimu. Sasa huyu ndo mtu mwenyewe.
Okay. Aha, sasa mzee wangu, baada ya mti huu kupandwa, nani ambaye alikuwa na jukumu la kuutunza mti huu mpaka leo tunapozungumzia hapa katika kipindi hiki?
Ndiyo. Kipindi hicho baba yetu mkubwa huyo mzee na Mohamed Saidi Muhamadi alikuwa yuhai. Yeye ndo alichukua jukumu la kutunza, kwa sababu Mohamed Saidi yeye alikuwa haishi hapa, yeye alikuwa anaishi mjini. Alikuja tu hapa kwa baba. Alipokuja kwa baba hapa kumkagua, kumletea zawadi, hiyo ndo kuupanda huo. Mzee huyo Saidi Muhamadi alikuwa anaitwa Saidi Muhamadi, ambaye ndo babake Mohamed Saidi, ambao ni babu yake huyu waziri wa sasa Simai Mohamed Saidi.
Una kumbukumbu labda mti huu ulipitia misukosuko yoyote katika ukuaji wake?
Ndio. Kumbukumbu hiyo kwa ufupi sina, lakini sisi tulikuja kuona kwamba unastawi kwa uzuri tu kusema kweli. Kwa hivyo tukua kwa undani sijui kipi kilichofanyika, lakini zaidi inaonekana yale matunzo yalikuwa mazuri kama alivyotakiwa kuutunza ule mzee wetu, ina maana alikuwa anautunza kwa sababu haukupata tabu yote, umekwenda uzuri tu.
Lakini vipi nyinyi wenyewe mliojua kama ule ni mti wa ubani?
Toka alipoleta alieleza kwamba huu ni ubani kabisa, ambapo ulikuwa ni mtu adimu sana kuwepo hapa Zanzibar kwa kipindi kile. Kwa hivyo ina maana huu ndio ilikuwa tunasema katika mibani ya mwanzo mwanzo kuwepo hapa nyumbani.
Naam, sasa Turudi hapa baada ya ukuaji wake, ule mti mnautumia vipi sasa nyinyi wanakijiji wa hapa?
Ubani tunaotumia kama ni ubani. Ubani unapotumika hapa mara nyingi katika mahfali. Mahfali yani kama kuna dua fulani hivi, yani misikitini unamuomba Mungu kutokana na kisomo kinachopita pale, au unaotumia vile vile wakati mwingine katika masuala ya tiba, wakati mwingine mambo ya mashetani, mapepo yale, wakati mwingine unatia ile mfano kama ni kishajihisho fulani cha kufanya kile kitu, kufanya kama tuseme kama stimulation hivi, kama ni mvuto fulani, yani kupa nguvu ile dua ulioisoma ile pale, ili kama kupata nguvu kabisa. Na tuna imani kwamba unapotika unatoa ubani, kwa hivyo dua ile inayotoa ubani ina maana inapokelewa upesi. Kwa hivyo hiyo ndo madhumuni yake makubwa na kwa namna kama hivyo. Lakini panapofanyika shughuli zozote ubani lazima upatikane. Panapofanyika tuseme harusi au mahafali yoyote yale au dua tu zile tunaposema tuseme tu maiti, lazima na ubani upatikane. Ubani na maana ni kitu muhimu sana katika kuweza kuhuisha masuala yale ya tuseme ya dua, haswa tunapoelekea kumwomba Mwenyezi Mungu.
Na mimi wakati nimefika hapa moja kwa moja nilivyoenda kushuhudia ule mti, nikasema acha nichukue vipande vichache tu walau nivinuse, lakini nimevinusa hivi vipande, yani harufu yake tofauti na ule ubani ambao tumezoea ukiuzwa katika maduka ya asili.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Inakuwaje tofauti wa harufu sasa?
Tofauti inakuwepo kwa sababu huu tunaweza kusema ni original, huu tuliopata, huu ndo asili ya ubani, ndo unakuwa ndo huu. Ule wakati mwingine unakuwa umechanganyishwa na viungio fulani vingine na madawa dawa mengine. Huu hauna dawa yoyote, huu ndo kama asili ndo huu hapa. Huu maana hauna lolote hapa, huu ni ubani wa kawaida, na ukauchoma sasa hivi hapa utausikia harufu yake.
Okay. Kwa maana hiyo unaweza ukachomwa bila hata kuanikwa. Maanake wengine wanasema unapochukua pale unauanika kwanza ndio unauchoma, ama inakuwa
Huu ukauanika, hukuanika, harufu inakuja kama kawaida tu, na utaupata ile ile ya asili ya ndio unakuja kama kawaida, tofauti na ile nyingine.
ile ile ambayo ya ubani hasa. Aha. Lakini katika namna ambavyo unavyowanufaisheni nyinyi wanakijiji wa maeneo haya, ubani ule unawanufaisha vipi?
Ndio manufaisho yetu makubwa kwamba kama mtu ana matatizo yake, ana shida zake, anataka kuomba dua zake, ina maana ubani tuseme umekosa ule anaotaka wala dukani, anakuja anachukua huu hapa tu. Na kusema kweli upo huru kwa sasa hivi, na isitoshe vile vile tunautumia kwa njia nyingine kama za utalii, ambao sasa hivi ndio tumeanzisha utalii hapa petu. Kwa hivyo ina maana wanakuja watu wageni kutoka nchi mbalimbali, wanakuja wakauangalia na wakaujua, na tukaufanyia majaribio, tukauchoma hapa, testi yake ikaja. Kwa hivyo ina maana unatumika kwa masuala mengi hivi sasa hivi. Kama ni kivutio fulani cha utalii kusema kweli. Na hata ukauona mtu wenyewe uko tofauti na miti mingine, maana miti mingine ina mashaka mashaka kidogo, lakini huu kusema kweli unapendeza macho kuutizama kama mlivyoona.
Kuna dhana ambayo tunazo kuona kwamba ubani ni mti ambao unapendwa sana na majini. Ni dhana ambazo wengi tunazo hivyo.
Ndio.
Na nilipoenda pia kuchukua kipande kidogo tu hichi, nimeona haukukatwa sana, yani kama haukuvunwa sana.
Ndio.
Manake ndio hiyo dhana, watu wanaogopa kufika pale kuvuna kwa ajili ya kufanya hizo shughuli zao za aidha kuomba dua na kutumia, ama inakuwaje?
Hizi kusema kweli ni dhana tu, lakini hauna matatizo kwamba kama utachukua pale labda kuandaa mijini au kufanya nini, hata watu mbalimbali hapa kutoka sehemu mbalimbali, sio hapa Muungoni tu, sehemu mbalimbali wanakuja wanaochukua, na hatujasikia tukio lolote baya lililowasibu kutokana na kuchukua ubani ule. Hilo ni dhana za watu na fikra zao tu, lakini mara nyingi tunautumia sisi kwa masuala ya kidua zaidi ndio unatumika hivi basi, kwa hivyo hauna tatizo lolote.
Aha. Na wakati naenda kuchukua pia nilikuwa naangalia kuna picha moja ambazo zilikuwa zina zagaa pia katika mitandao ya kijamii kuona kwamba kuna miti mingine ambayo inafananishwa na ubani, lakini wengi wanasema hiyo miti ya ubani ikiwa ipo karibu na nyumba ya makazi ya watu, wakati mwingine huleta athari, manake ikitumiwa tofauti.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa mfano imani za kishirikina, yani kuna baadhi ya watu hutumia huu mti Kuomba, kufanya kama vile ndio kuabudu manake.
Ndio.
Na kuna picha fupi chache ambazo zinazagaa katika mitandao ya kijamii pia niliwahi kuzishuhudia, zinaonyesha baadhi ya watu wana si hapa lakini wameuzunguka mti kama wanauomba hivi.
Ndio.
Sasa sijui inakuwaje.
Ndio. Hizo ni fikra za watu wengine waliokuwa katika maeneo mengine. Hapa petu hakuna fikra kama hizo hata siku moja. Ubani unachukuliwa kama ni moja katika sehemu, labda ni dawa tu fulani ya kuweza kuhuisha lile swala ambalo unalitaka kupitia katika maombi ya Mwenyezi Mungu na kupitia katika kuomba dua fulani ambayo itakabaliwa upesi. Sio tatizo kwamba labda ukofanya ule pale itabidi kama ndio unakwenda kuabudu au kutumia namna nyingine tofauti hivyo. Huku kwetu hakuna masuala kama hayo.
Na mtazamaji wa Tifu TV, huyu ni mzee wangu Mrisho Masud Abdallah ambaye nitaendelea kuzungumza naye zaidi, atatufahamisha zaidi kuhusiana na masuala ya huu ubani huu ama mti huu wa ubani namna unavyotumika, lakini pia utaona tutautia kwenye moto ili tuuone ule moshi wake na harufu yake itakuwaje. Lakini kwanza tupate matangazo kutoka kwa wadhamini wetu ambao ni mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ambao ni ZSSF. Kwa hakika kabisa wanatudhamini vyema katika kipindi hiki cha Ijue Zanzibar. Bado uko nasi na endelea kuwa nasi katika kipindi hiki cha Ijue Zanzibar kupitia hapa Tifu TV. Tumerejea tena katika kipindi hiki cha Ijue Zanzibar, nami nikwambie karibu tena kwa mara nyingine ndani ya kipindi hiki, na tunaendelea mbele zaidi kuuangazia mti wa ubani ambao unapatikana hapa maeneo ya Mungoni katika mkoa wa Kusini Unguja, wilaya ya Kusini Unguja. Na awali nilikuwa nazungumza na Mzee Masud, Mzee Mrisho Masud Abdallah ambaye ni mkazi wa eneo hili, na alikuwa akituelezea historia, namna ambavyo mti huu umepandwa, nani aliyeupanda, jukumu la kuulinda mti huu hadi kufikia leo hii ambao tunauvuna, na kama hivi unavyoona moshi ndio hivi tena tumechukua ubani huu tumeutia hapa kwenye chetezo hichi, moshi ndio hivyo unauona hapa bila shaka, na harufu yake ukivuta inakuwa kama ule wa dukani ule ambao tumezoea kununua siku zote, lakini ukiuangalia na huu naambiwa umekaa siku nyingi, umekauka, maanake umekuwa kama jiwe. Kwa hivyo pia atatuambia kwa nini ukikauka huu unakuwa kama jiwe na huu ambao nimeuvuna muda usiokuwa mrefu ni mlaini laini kidogo. Kwa hiyo Mzee Mrisho Masud atatufahamisha. Shukran sana kwao ZSSF, mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, ambao ndio wadhamini wetu wa kipindi hiki cha Ijue Zanzibar. Na Mzee Mrisho, huu umekauka na ni mgumu kweli kweli ukilinganisha na huu ambao huu tumeuvuna muda usiokuwa mrefu. Kwa nini nakuwa hivi sasa?
Asili kwanza ya mti wa ubani ni sawa sawa na ule mti unaitwa wa mpira.
Mipira unakuwa kama ni utomvu, unapougonga ule unatoka utomvu wake, unapale unakuwa laini, baadaye unapochukua muda pale unapokauka ndio unakuwa mgumu. Sasa na ubani ndio uko vile vile, mwanzo unapoanza unakuwa kama ni mpira, unakuwa laini kabisa pale, ina maana ule ndio ubani wenyewe. Lakini baadaye kadri siku zinapokwenda au kadri unapokaa zaidi, ina maana pale moja kwa moja ndio unafanyika jiwe. Kwa hivyo ndio unapokuwa mwanzo wake unakuwa laini, ukisha baadaye unakuwa jiwe.
Na harufu pia.
Sasa hivi ndio harufu vile vile, harufu yake hii ndio nakwambia uko asili. Kwa hivyo harufu yake ndio kama tunavyopata hapa, inakuwa ni una harufu kali sana, na inakuwa huu kwa origin kutokana kwamba haujatengenezwa na maunganisho ya dawa nyingine, tofauti na ule ambao tunanunua madukani, unakuwa umechanganyishwa na madawa, huko peke yake huu.
Ndio.
Kwa hivyo unajitegemea.
Naam. Awali ulizungumzia kwamba wakati mwingine wanakuja watalii hapa kutokana na namna ambavyo sasa mti huu mnautumia katika nyanja hii ya kitalii, na watalii wanapokuja hapa wanasema wananufaika vipi?
Ndio. Sawa. Sasa
Kwa mfano wanapoangalia mti huu na mnapowapa maelekezo, historia yake kwa ujumla inakuwaje, ama unawanufaisha vipi watalii wakija hapa?
faida kubwa wanayopata watalii au hata watu wengine mbalimbali ni imani zao kwanza, labda ubani kama labda unatengenezwa tu bila kutokana na mti. Hilo ndio tumeligundua sana. Sasa wanapokuja wanaweza kugundua kwamba la, ubani kumbe ni mti ambao upo asili kabisa. Kwa hivyo hiyo ndio faida kubwa ambao wanajua, tofauti na zile fikra wanazotokana nazo mwanzo kwamba ubani labda ni vitu vilivyochanganyishwa ndio ukapatikana hii. Huu ni mti, na ndio tunaelekeza kwamba mwanzo unakuwa kama labda tuseme kama jiti lile la mpira, inakuwa kama utomvu, lakini baadaye unakauka na ukakauka, tukisha tunawaelekeza pale wauchome na ukachomwa, unaleta ladha, unaleta taste, ndio kama hiyo.
Ndio.
Na wakati mwingine unatumika sana huu, sio kama labda kwa kuombea madua tu, lakini hii ni dawa nzuri sana katika matibabu ya kifua vile vile. Kama unaoroweka unatumia kwa ajili ya kifua, pumu, ukohozi, basi unaondoka.
Ala. Ni kwamba unaoroweka yale maji unakunywa.
Sasa unakunywa basi
Ala, unaoroweka kwa muda gani?
unaoroweka pale muda wake, hata kama tuseme baada kama saa moja tu hivi unakuwa usharoweka. Kama unachukua kama pale uko pale laini laini, unachukua unafanyika, au hata kama mkavu unabubujika wenyewe unapotia maji, ukishaweka kazi yako kunywa.
Ala.
Hivyo matatizo yote ya kifua unatibu, pumu, matatizo labda tuseme hata makamasi yale, basi unatibu matibabu mengi sana yanahusikana na kifua.
Naam. Kwa hiyo mzee wangu, hawa watalii wanapokuja hapa na kusoma huu mti huwa wanatozwa pesa ama inakuwaje?
Ndio. Mpaka sasa hivi hatujaanza masuala ya kulipisha, isipokuwa sasa hivi ndo tumeanza ili swala kwamba watu wanatizama tu kwanza sasa hivi kama kushajihisha tu kwanza, ili kama ni mabalozi wetu wale wanaokuja wakatutangazie huko, wajue kuna kitu kama hiki tena hapo, labda baadaye mbele huko mipango ya mbele hatujui itapokwenda, lakini mpaka sasa hivi hatujaweza kutolisha pesa kwa sababu bado hatujakamilisha masuala yetu haya kuleta utalii kama kwa njia ambazo zile za kupitia ndani katika serikali vile zinavyotakiwa.
Ndio. Na mmeanza lini sasa kupokea hawa watalii wanaokuja hapa kwa ajili ya kuangalia huu mti?
Watalii wanakuja hapa ushaanza kuja miaka mingi toka miaka ya nyuma tu. Wanapokuja tu wanasikia Mongoni pana sehemu fulani Kigotama pana mti wa ubani, basi wanakuja wanatembea wanaona namna kama hivyo. Sio wale wakuja kama kwa grupu lengi kwamba ndio wamefanya safari ya kuja moja kwa moja, isipokuwa wale wanaokuja tu kawaida hapa, maana ndio tunazala paka hapa, tuna maeneo mengine hapa ya kitalii. Kwa hivyo wanapokuja tu wanaambua kuna mti unaitwa ubani pale nyumbani, kwa hivyo ndio wanakuja hapa wanatembea wanauona.
Na wanapokuja, nani ambaye mwenye idhini ama jukumu ambaye analibeba kwa ajili ya kuwafahamisha hao watalii wakija hapa?
Hapa kwa muda wote huu mimi ndo nawafahamisha, wanapokuja nafahamisha, lakini kama sipo bila shaka wenzangu wanakuwepo hapa na wanachukua jukumu la kuwafahamisha.
Aha. Ugumu gani sasa unaopata kuwafahamisha?
Kuwafahamisha, naona hakuna ugumu wowote. Kiasi kubwa ni kuwaeleza tu hili swala lilivyo na ulivyotokea, na wengi watataka labda historia yake, na tunaeleza kama hivyo tulivyokushaieleza.
Ndio.
Kwa hivyo ina maana pale wanaijua na wanajaribu kutesti kama hivyo, na ladha inapatikana na harufu inatokezea. Kwa hivyo ina maana hayo ndio makubwa yanatumika.
Na hamjafikiria pengine kuchukua mkauza mkapata japo chochote, manake mkafaidika na utalii wenu katika kijiji chenu?
Hilo halipo kwa sasa hivi, hatujalifikiria, sijui tena katika siku za usoni, lakini kwa sasa hivi hatujafikiria kwamba tuchukue ili kwamba tuuze. Mtu akaja tunampa kama ni sadaka tu.
Familia ya aliyeupanda mti ule mpaka sasa inasema nini?
Ndio.
Ile ni familia yetu pamoja, kwa hivyo ina maana wao hawana matatizo yote, kwa sababu ndo katika familia yetu sisi ya kijadi ndio hiyo.
Aha.
Kwa hivyo ile familia ni ya kinyumbani ipo hapa hapa, kwa hivyo haina matatizo.
Huu mti upo nyuma kabisa ya nyumba yako, manake ukizunguka tu hapo kidogo umekutana nao.
Ndio. Ndio.
Hebu kwa upande wako haujakunufaisha chochote
Manufaisho yake yapo, kwa sababu ile kuja tu watu wakatembea wakauona wakapata labda hisia fulani za labda tuseme furaha fulani, ile peke yake sisi ndio tunashukuru kwamba tumepata wageni.
kimaslahi, mzee wangu, pengine labda mpata japo chochote kitu, pesa.
Kimaslahi hatujapata maslahi yoyote kama ya kulipwa na nini, lakini ile kuja peke yake sisi tunashukuru, angalau tunapata watu wanatutembelea, wanatujua kwamba kuna kitu hiki, ile peke yake sisi tunashukuru.
Kwa nini ilionekana
Ndio.
ngumu kujulikana huu mti? Manake kwa unavyoelezea, kutokana na mtalii anakuja tu mmoja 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 mmoja, hawaji makundi kwa makundi kama ambavyo tunavyoshuhudia katika maeneo mengine, watalii huenda makundi kwa makundi, lakini hapa anakuja mmoja mmoja na hawatozi pesa yote.
Ndio. Kwa sasa hivi ina maana bado hatujaweza kujipanga uzuri kutokana na hii utalii unavyokwenda, kutokana kwamba hatujajipanga uzuri, ina maana ndio maana hatujaweza kuleta makundi kwa makundi, lakini naona kama tuko njiani, ni mipango iko na karibu, tunaweza kusema sasa hivi mipango ishakuwa tayari, bado tu ile siku labda Mungu hajaiandika siku fulani kwamba tuanze tu ile swala, lakini hayo maswala mbona yapo.
Kwani ukiuangalia mti huu wa ubani upo kwenye vichaka, manake vipi haiwezi kuleta athari labda ya kupotea ule mti, yani kupoteza ule uhalisia wake, manake umechanganyika na miti mingine mingine, yani haujajitenga, haukujitenga.
Ndio. Ndio. Vichaka ile kusema kweli haileti athari yoyote, isipokuwa kwa vile hivi tunavyojipanua sisi tuna malengo makubwa ya kufanya uko peke yake kabisa, ukajitegemea, ili kwamba mtu akaja auone kwamba uko peke yake tu.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi haijaleta athari yoyote kuchanganyika labda na miti mingine.
Naam. Sasa imeonekana si mti ambao ni maarufu kama ulivyozungumza hapo awali. Umesema wengi waliona kwamba labda ubani unatengenezwa tu, hawakudhani kwamba kuna mti ambao unaitwa ubani.
Ndio. Ndio. Sawa.
Unawaambiaje watazamaji wetu sasa?
Ninachoambia kwanza, tunawakaribisha, karibuni sana Muungoni, muje kijiji ya Kigotama hapa wilaya ya Kusini, muje muone mti wa halisi wa ubani, kwa sababu ubani ni mti, sio kama vile watu fikra zao wanavyoona kama labda ni madawa tu yaliyotengenezwa, ni labda tuseme machemical pamoja na miti mingine au dawa nyingine. Ni mti hasa huu upo na asili yake unafanana sawa na mti wa mpira huu. Unapougonga unatoka utomvu, na utomvu wake unauanika, unapouanika unafanya gome, ndio huo ubani tunaotumia, na huu ndio ubani asili. Na hapa kama tulivyouona katika matumizi hapa, harufu imekuja kabisa ya ubani kabisa. Kwa hivyo mti wa ubani upo na watu wote wanakaribishwa waje waone, na tunao kusema kweli.
Naam, nakushukuru sana Mzee Mrisho Masud kwa ushirikiano wako, na hongereni sana kwa kuutunza mti huu, na kikubwa tu ni kwamba muendelee kuutunza pia.
Asante sana, hata na mimi nimefurahi sana ujio wenu huu, na nakuombeni isiwe leo ndo mwisho, mje siku nyingine, mje muone, na nyewe kama ni mabalozi wetu wa kutuletea watu wakaja kaona.
Inshallah. Naam.
Mpaka sasa hivi mti upo na sisi tupo na tuko tayari kuwapokea wageni.
Shukran sana. Naam, mtazamaji wa Tifu TV, huyo ni Mzee Mrisho Masud Abdallah ambaye ametuelezea historia ya mti huu na namna ambavyo kwa namna moja ama nyingine wamesema wananufaika nao, lakini ijapokuwa katika masuala ya kiuchumi, namaanisha mambo ya kifedha, mti huu hauwaingizi chochote kwa sababu bado hakujawa na ule utaratibu maalum ambao labda mtalii anaweza akafika hapa akatozwa pesa kuangalia ama kufahamishwa, na kama pia ambavyo mmemsikia hapo kakueleza kwamba yeye ndo mfahamishaji mkubwa kabisa wa mti huu. Manake mtalii unapofika hapa unaonana naye hapa Mzee Mrisho Masud, na yeye ndo anakupeleka nyuma tu hapo, anaenda kukuonyesha mti huo wa ubani ambao ni nadra sana kupatikana hapa Zanzibar, na wengi wetu tulikuwa tunaona kwamba ubani yani unatengenezwa, hakuna mti wa ubani.
Lakini bila shaka umejifunza mtazamaji na umeelimika, lakini pia umeburudika walau kidogo katika kipindi hiki cha Ijue Zanzibar. Ndio tunahitimisha hivi. Mimi binafsi sina tena la ziada katika kipindi hiki. Tukutane tena katika kipindi kingine cha Ijue Zanzibar, na tukiwa tunaendelea kukutafutia yale mazuri zaidi ambayo tunaamini utayafurahia. Jina langu ni Halfan Abdul Qadir. Shukran sana kwao Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF, ambao ndio walikuwa wadhamini wetu wakubwa kabisa wa kipindi hiki cha Ijue Zanzibar. Wamefanikisha vyema safari hii kufikia hapa tamati, na leo nilikuwa maeneo ya Muungoni katika mkoa wa Kusini Unguja, wilaya ya Kusini Unguja. Ndipo hasa ukifika hapa ndio utaulizia kwa mzee Mrisho Masud. Pengine unaweza kuletwa hapa na ukarimu wake ukaufurahia pia, manake ni mzee mkarimu, atakufahamisha mambo mengi sana. Hadi wakati mwingine, endelea kuitazama Tifu TV.